Naomba unisamehe, sikukusudia kukumwagia maji, samahani sana.
Ah, usijali. Haujafanya kosa lolote. Mimi ndio nimefanya makosa kupita kwenye mazingira kwenye vichochoro vya watu chini ya milango. Kuwa na amani. Mimi najua hujategemea wala hujakusudia. Ni kitu cha bahati mbaya tu. Sawa.
Kaka samahani. Basi naomba uingie ndani nikukaushie nguo zako.
Usijali. Kwa nini upate tabu kwa jambo ambalo wala hujategemea? Mimi sikai mbali na huu mtaa. Nipo hapa karibu. Nitarudi nyumbani kwenda kubadilisha nguo. Usijali. Kuwa na amani juu ya hili.
Shoga yangu, kuna kitu nimesahau nataka nikwambie. Juzi wakati nafua pale nyumbani, kapita mkaka. Sasa bahati mbaya naenda kumwaga maji nje nikamwagia. Lakini cha ajabu sasa yule kaka badala ya mimi nimwombe msamaha, yeye ndo ananiomba mimi msamaha. Namwambia basi ingia ndani nikukaushia hata nguo zako. Hataki. Yaani ni mzuri, ana busara, mpole, yani kusema kweli mimi nashindwa hadi kuelewa. Yaani ni handsome, mzuri. Ila aliniambia anaishi pale pale mtaa ambao naishi mimi.
Shampenda nini?
Amna, ni hivyo tu.
Vipi, ulichukua namba yake?
Sikuwahi kuchukua.
Ukutane mara pili, chukua namba yake.
Kweli eh? Basi sawa, nitachukua shoga yangu. Kaka samahani, unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki. Ni nani?
Mimi ni yule dada nilikumwagia maji pale nyumbani ulivyopita.
Ah. Sawa. Huu mtaa bondeni hapa, si ndio?
Nilikuwa nakutafuta nikuombe msamaha.
Ulikuwa na zaidi gani mdogo?
Lakini sio vizuri, nilikuwa nakutafuta nikuombe msamaha kwa sababu mimi ndo nilikumwagia maji na pia wewe ndo ukaniomba mimi msamaha. Pengine umechukia ndo maana nakuomba msamaha.
Hapana. Yaani mimi tangia siku ile baada ya kuona kwamba umefanya bila kutarajia, mimi likaisha pale pale. Na mpaka leo hii mimi nilikuwa nimeshasahau mdogo wangu. Kuwa na amani, umesikia?
Asante, lakini pia nilikuwa naomba unisaidie namba zako za simu ili tuweze kuwasiliana vizuri.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Aya, asante.
Ah, oya. Vipi ndugu yangu?
Fresh, nipe michongo.
Sasa unakumbuka juzi kati hapa niliwahi kukusimulia kuhusiana na kile kidemu hapo bondeni kilichonimwagia maji pale kwao?
Ah, nakumbuka.
Bwana, mtoto amekuwa msumbufu hatari.
Yaani amekuwa msumbufu kiasi ambacho mimi mwenyewe hata nikinywa maji naogopa kwamba hapa atatokea. Unajua nini? Nikipita kulia hapa mtaani, huyu. Nikipita kushoto hapa mtaani, huyu. Yaani hapa juzi kati hapo darajani hapo nimekutana naye. Natembea zangu nasikia kaka kaka. Nafika huyu. Ah, kaka samani, nilikuwa nakutafuta nikombe samani, sijui unajua wewe siku ile nilikukosea hivi na mimi kama mbona muda tu nishakusamee. Yaani mimi nimeshakusamee muda tu ndugu yangu. Ah, basi nilikuwa nakutafuta sababu naona pengine kauja nisamee, nishakusamee. Basi poa poa, naondoka ila samani. Sasa nini? Kaka naomba namba yako ya simu. Ah, unajua hao mademu hao. Ah, nikampatia namba yangu ya simu. Hey, jana usiku hapa kaingia hewani. Kaanza kupiga maneno sijui mimi na kaka unajua sielewi sasa naomba hivi na hivi mbona tuonane hivi na hivi. Haya nikakutana naye. Kutana naye sasa. Si ndo kafunguka? Alipofunguka sasa. Wakati huo anaongea naye kaja na shoga yake pembeni. Oya. Hiyo pisi mwanangu iliyokuja hapo. Oya Sam. Kitoto ka black. Alafu sasa katoto sita kamili. Sekunde ijaingia ndugu yangu. Kasema hapa namkumbuka ndugu yangu Sam hapa mtoto wa matotozi. Ila ndo ile sasa sijakutonya mapema. Basi tukamaliza pale kumaliza, lakini sasa unajua nini? Yule shoga yake na yeye vile vile kaja kuingia na maneno kama ya rafiki yake. Kwa hiyo yeye ananitaka na yule kule ananitaka. Hapa mimi ndo sielewi nafanyaje sasa.
Sasa unataka kumaanisha kwa hiyo au wote wawili wanakuhitaji wewe, wanakupenda wewe yani.
Yaani mimi sijui Mungu bahati kaitoa wapi. Sijui Mungu kaitoa wapi bahati.
Yaani mwanangu wewe, yani una bahati sana ya kupendwa. Ila sasa nikushauri kitu kimoja. Unajua wahenga wanasema mtaka mawili moja mporonyoka. Kwa ushauri wangu mimi, dili naye huyo ambaye anayekupenda wewe, ambaye alikuomba namba mpaka kutafuta, dili naye huyo. Huyo mwingine achie mimi.
Na kujua Sam Matotos. Mimi nakukubali, mimi nilijua tu hapo uniachi. Yaani lazima hapo uingize pasi. Ila sikia, we ndugu yangu, we wangu. Mimi sijawahi kukuangusha, hujawahi kuniangusha. Mimi nachukuaje ngoma zote mbili? Mkono mmoja napigaje ndugu yangu? Sasa sikiliza. Mimi nitakachofanya, mimi sinakutana naye kesho yule mtoto. Nitamwambia aje na shoga yake. Afu akija na shoga yake, mimi natulia pap. Afu namwambia oya, mdogo wangu yuko peke yake bwana, kampe kampani bwana. Mimi najua akija kule. Kamata kuku, chinja. One mistake, one goal.
Kwanza namshukuru Mungu kupata rafiki ambaye ana akili afu ana utu. Hey, madili kama hayo. Mbona yenyewe?
Hapo shindo wewe. Ana noma mbona yule dogo? Hapo shindo wewe. Ila sikia, jioni mapema sasa.
Kwa kuhusu hilo siwaze.
Basi bana, mimi acha niteremke kwa bi mdogo hapo, maana kaniita. Nimesikia kama kuna kikao cha familia. Si unajua mambo ya ulisi ulisi haya tayari. Sasa mimi acha nifike hapo bondeni kama ni bi mdogo nisikilize, lakini kaa na hiyo taarifa. Kesho nakutupia bonge la pasi. Katoto ndari ndiri. Shindo wewe.
Au siwaze.
Usiniangushe ndugu yangu.
Bwana.
Shoga yangu, juzi nimekutana naye tena yule kaka nilokuambia. Nilomwagia maji pale nyumbani, nimekutana naye njiani. Ikabidi nimuombe namba kama ulivyoniambia. Si unajua tena mambo yetu. Nikamuomba. Nilipomuomba namba yake, nikajaribu na kumuomba msamaha, lakini ameniambia hata hajanikasirikia. Alafu pia nilipofika nyumbani nikaongea naye. Nimeongea naye na nimemuita, inabidi kuna sehemu twende tuonane.
Shogangu basi nao nibebe tukamuone, nikamwone shemeji.
Ah, hii hata usijali. Ndio umenipa lile wazo la namba na kusahau vipi shoga yangu, lazima twende.
Maana sio kwa kumsifia huko.
Ni mzuri ndugu yangu, yani ni mzuri hata wewe ukimuona, ila naomba sasa sio tunafika tena kule unaanza macho yako. Yule ni mpenzi wangu mimi, sio wewe.
Udugu acha hizo.
Nakwambia mapema maana shoga yangu nakujua mwenzangu.
Sawa.
Saga.
Mimi nimefika na nimeitikia wito. Sijui umeniitia kitu gani, kwa sababu asubuhi mapema tu nilikuta simu yako na ukanitaka kwa vyovyote niweze kufika hapa. Sabi, ehe, una shida gani?
Ni kweli mimi nimekuita Ken, lakini katika wito wangu huu nataka niongee maneno ambayo mimi nayaona yako sawa. Sidhani kama utayaona yako sawa, kwa sababu kwa mwanamke kuyatoa hayo maneno kwa mwanaume inakuwa ngumu.
Nakusikiliza.
Maana ya kuongea maneno hayo ni kwamba nakupenda Ken na nahitaji kuwa na wewe katika mapenzi. Sikuwahi kufikiria hayo maneno, lakini nimeona kuwa we mwanaume sahihi kutokana na vitu ambavyo tulivifanya. Niliwahi kukumwagia maji machafu, ukaniomba msamaha badala ya mimi nikuombe wewe msamaha. Niliwahi kukuomba msamaha, ulikataa pia. Kwa hiyo mimi hivyo vyote nilishawahi kuvichuja na kuvitenganisha, nikaona kuwa wewe unafaa kuwa na mimi kimapenzi. Nakupenda sana Ken, naomba unikubalie niwe mtu wako. Nitaenjoy sana ukinikubali.
Nashukuru kwa jasiri na kuzieleza hisia zako. Unajua mapenzi ni kitu tofauti vile tunavyofikiria kwenye maisha yetu. Sasa hivi kwenye mapenzi watu wengi tunadandia tu, hatujui wapi anaelekea. Sabi, kiukweli moyo wangu umeshangaika sana juu ya mapenzi. Yaani hivi unavyoniona hauna hisia wala haufikirii kabisa kupenda. Ila mimi nashukuru kuzionyesha hisia zako kwangu. Sijui kwa nini ulinipenda.
Katika kufanya kazi yako ya kuyachuja maneno yangu, naomba jibu lako kwangu liwe ndio na sio hapana. Nitaenjoy sana kwa sababu katika moyo wangu na akili yangu natamani uje kuwa mume wangu. Tuishi wote, tukae wote, tuzae watoto. Kiufupi tuwe mke na mume, kama mke na mume wa mitaani.
Sawa. Unajua kila maombi yanafikiriwa na kila unapoomba upewa muda. Mimi nimekusikia. Basi nipe muda kwenda kufikiria ombi lako. Nitarudi na jibu ambalo unalitegemea. Usijali.
Basi sawa. Asante kwa kunisikiliza.
Usijali. Wewe pia ni mwanamke mzuri. Unastahili kuwa na mwanamume mzuri. Hakuna mwanamume hata mmoja anaweza kukukataa wewe. Jinsi ya umbo lako, muonekano wako na rangi yako. Ni mwanamke ambaye unahitaji kuwa na mwanamume anajua nini mapenzi ya dhati. Kiukweli unavutia. Hata macho yangu yanapokuangalia ni mwanamke mmoja ambaye hufarijika macho yangu na moyo wangu. Basi usijali. Umenipa kazi, acha nikafanye kazi. Halafu nitakujibu.
Asante kwako pia.